Sasa mimi napenda nitumie fursa hii kumpongeza sana ALLY REMTULLAH kwa sababu kwanza amekuwa ni miongoni mwa wabunifu wakongwe kabisa katika sekta hii ya ubunifu wa mavazi hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunapoona kwamba sekta hii inapiga hatua kwetu sisi kama serikali, lakini kama viongozi wa wizara tunafurahi sana na tunatambua pia mchango mkubwa ambao amekuwa nao kwenye kukuza hii sekta ya ubunifu. Lakini kubwa ambalo nataka nizungumze, mbali na kumpongeza, nimefurahishwa pia zaidi kwa na idea ambayo amekuja nayo kwamba sasa hapa si tu kwamba itakuwa ni ofisi, lakini itakuwa ni kama hub kwa ajili ya wabunifu wengine wa mavazi waweze kuweza kupata nafasi ya kuja kuonyesha bidhaa zao hapa. Kama tunavyoona ofisi yake imekuwa ni kubwa na amefanya maboresho makubwa na nafasi ipo ya kutosha. Kwa mimi nadhani pia ni fursa kwa wabunifu wengine wa mavazi, na kama tunavyojua sekta hii sasa hivi inaenda inakuwa kwa kasi na vijana wengi zaidi wamejiajiri kwenye sekta ya ubunifu wa mavazi. Kwa hiyo ni fursa pia kwa kuweza kutumia ofisi hii kwanza kuweza kujitangaza, waweze kutumia kuweza kutangaza bidhaa zao mbalimbali ambazo wanazitengeneza ambazo ni bidhaa za Kitanzania, kwa maana bidhaa ambazo zinatokana na kitenge kama ambavyo wamezungumza. Lakini kubwa zaidi tunatambua kwamba sasa hivi soko kubwa lipo kwenye masuala mazima ya mitandao. Kwa hiyo pia ni fursa kama ambavyo amesema, kwa sababu hapa amesema kwamba kuna free wifi kwa ajili ya wabunifu wote. Kwa hiyo watafika hapa wataweka bidhaa zao, lakini vile vile watatumia pia fursa hiyo pia kuweza kuangalia namna gani ambapo wanaweza sasa wakajiongeza zaidi kuweza kutazama masoko ya ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa ambayo imeletwa katika sekta hii ya ubunifu na ALLY REMTULLAH kwetu tunampongeza sana. Lakini kama ambavyo pia serikali tumekuwa tukisisitiza mara zote, ipo changamoto kubwa sana kwenye sekta ya ubunifu kwamba wengi hawajarasimisha kazi zao. Na wabunifu wengi wa mavazi sasa hivi wanafanyia kazi zao lakini wanafanyia nyumbani. Hasa tukiangalia changamoto nini, wengine ndio hivyo wanaogopa kulipa kodi, wengine changamoto ni nyingi. Lakini kwenye mazingira kama hayo lazima watambue kwamba pamoja na kwamba wanafanya kazi zao nyumbani, itakuwa ni ngumu sana kwa wao kwanza kuweza kujulikana na kuweza kujitangaza. Leo hii mimi namjua ALLY REMTULLAH kwa sababu kazi yake amerasimisha, anafanya kazi yake kihalali na analipa kodi kwa serikali. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi pale hata fursa mbalimbali ambazo zinatokea kwenye wizara ni rahisi kuweza kuzipata kwa sababu ni mtu ambaye anajulikana kwenye serikali na anafanya kazi yake kihalali. Kwa hiyo pia nitoe wito kwa wasanii wote, kwa maana ya wabunifu wa mavazi, kwanza warasimishe kazi zao. Tunatamani sana kuona sekta hii ikikua kwa sababu ni sekta ambayo imeajiri vijana wengi. Kwa hiyo kuna jambo la msingi sana na ni muhimu sana kurasimisha kazi zao, lakini vile vile waangalie namna gani ambavyo wataweza kujitanua zaidi, kwa sababu tunaamini kwa pamoja tukishirikiana sekta hii itazidi kupiga hatua. Lakini vile vile tunatambua tunao wabunifu ambao ni wakongwe, na akiwepo mama yangu hapa ni mkongwe mkubwa kabisa wa sekta hii ya ubunifu. Pia nitoe wito kwamba waende kuwasaidia vijana wadogo ambao wanachipukia kwenye hii sekta ya ubunifu. Vijana wako wengi, lakini sometimes wanakosa namna gani ambavyo watashikwa mkono na wale wabunifu ambao ni wakongwe. Kwa mimi niwaombe wakongwe wote kwenye hii tasnia ya ubunifu wa mavazi wawashike mkono wale wabunifu ambao ni chipukizi, ili nao siku moja kwa pamoja tuweze kupiga hatua mbele. Nipongeze sana ALLY REMTULLAH na nikuhakikishie kwamba sisi kama serikali kwa niaba ya wizara tuko pamoja na wewe na tunatambua jitihada kubwa ambazo unafanya kwenye kukuza sekta hii ya ubunifu nchini Tanzania, na tutaendelea kukuunga mkono kwa kadri ya uwezo wetu.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.